Thomas Muller alivyoulizwa kwa nini wachezaji wengi wa Kijerumani hatuwaoni kwenye tuzo za Ballon d'Or, yeye akajibu sisi Wajerumani tunacheza kitimu na hatuchezi kimoja mmoja. Leo hii nipo na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans. Kile ambacho kimetokea kwa Simba Sports Club, wananchi wanafurahi na wanaamini kwamba tayari pointi moja ni kubwa sana na wanajiona kama mabingwa. Wengi wanaficha ficha, lakini Ibrahim Ambokile yule ambaye namjua yeye ni black and white. Tutaenda kuangalia mengi kuhusiana na mchezo huo, lakini asante kwa Jaba ya Solution International Trade, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba ya simu Donuro anaipitisha, alafu wasiliana nao na wewe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mizigo na Jaba ya Solution International Trade. Naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Ibrahim Ambokile. Hii ni Data Sports no blah blah. Brother Ibrahim, upo vizuri?
Yeah. Mimi nashukuru Mungu niko poa sana. Yes, nashukuru Mungu nimekutana tena na Data Sports.
Yes.
Kwa hiyo leta maswali.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Brother Ibrahim Ambokile, Young Africans sasa hivi wapo katika sherehe ya kusherehekea kile ambacho kimekuta klabu ya Simba Sports Club. Naona msemaji Ali Kamwe na baadhi ya mashabiki wengine wa Young Africans wanashangilia kile ambacho kimetokea kwa Simba. Kabla tujaangalia kila kitu, tahadhari ni ipi kwenye hili?
Kwanza kama chuma cha Mjerumani sasa,
Ndio.
sifikirii kuona kwamba wanayanga wana furaha kubwa sana baada ya kuwa kileleni.
Yes.
Kumbuka hii timu ndio mabingwa mara 30.
Yep.
Kwa Young Africans kuwa kileleni kwenye msimamo wa ligi ni sawa na binadamu au kiumbe chochote kunywa maji ya kunywa.
Yes.
Unanipata vizuri?
Yep.
Sasa siku za nyuma nilisema kwamba wananchi Young Africans kurejea kileleni ni swala la muda, na nikaweka muda pengine kama kwenye mwezi Machi mpaka April, lakini sasa haikufika huko.
Yes.
Young Africans wakaja ka prove wrong, wanaweza kuenda kileleni kabla ya miezi hiyo, na hiki ambacho kinachoonekana kwa Young Africans kuwepo kileleni sio kitu cha ajabu, ndio maisha ambayo Young Africans imezoea.
Yes. Yep.
Ubingwa mara 30, maana yake umeongoza ligi mara nyingi sana. Sasa kwenye hiki ambacho kinachoendelea ni cha kawaida kwa wananchi Young Africans. Na kwa nini niliyasema hayo? Ni kutokana na ubora wa kikosi Young Africans. Awali niliweka wazi kwamba kweli Simba ni bora, inaongoza ligi, lakini timu yenye wachezaji bora wengi nchini Young Africans.
Yes.
Nilizungumza mapema sana.
Yep.
Shida inakuja ni moja pindi ambapo unapokuwa unalisema jambo linaweza likawa ni la kweli, lakini kama halijakamilika Watanzania wengi wanaishia kukutukana.
Ndio. Yes. Sahihi.
Lakini mwisho wa siku ndio ukweli ambao nilisema, Yanga ni timu bora, ina wachezaji bora.
Yep.
Hata kama imeondoshwa ligi ya mabingwa barani Afrika, kuondoshwa kwa ligi ya mabingwa barani Afrika ni kutokana na utoto ambao uongozi wa Young Africans waliufanya pasipo kutibu tatizo na kuliweka sirini.
Yes. Yes.
Ujauzito huwaga ujifichi, si ndio?
Sahihi. Yes.
Sasa kile ambacho kilitokea, walizoea kwamba mazingira ya ndani kwenye ligi yetu au mashindano ya ndani watakwenda nayo hivyo hivyo kiutani utani kimataifa.
Ndio.
Wakakutana kweli na intensity ya maana, wakaondoka na mashindano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Hii Young Africans na mambo yote unayoyafanya kufukuza makocha na bila kutoa sababu za msingi, baadaye unakuja kujua kwamba fulani amekwenda timu fulani au fulani tumeachana naye kwa makubaliano ya pande zote mbili. Wanafanikiwa ndani kwa sababu timu yao ni bora ndani.
Okay.
Nje wakakutana na mziki wakaondolewa, lakini ndani kwa namna ambavyo upana wa kikosi cha Young Africans walichokuwa nacho.
Yes.
Kumbuka timu pekee ambayo haina kikosi kauka ni kuvae kwenye ligi ya ndani ni Young Africans.
Yes. Sahihi.
Hii timu inaweza kaa Ally Kamwe kocha, Privadinho kocha msaidizi na wakachukua ubingwa.
Okay.
Amini ninachokuambia, kwa hii timu wasilete utani, waamue kabisa mkeka wa Gamondi ulikuwaje, mkeka Ramovic akata naondoka ulikuwaje, tunakwenda na system hii.
Yes. Ulikuwaje? Yes.
Yanga kama ikikosa ubingwa msimu huu, viongozi sabidi wajiuzuru haraka sana, kwa sababu ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ni bora.
Yes. Sahihi.
Leo Pacome anaanza, Chama yuko bench, anaweza kaanza Chama, kuna mtu mwingine yuko nje wa maana vile vile, tofauti na upande mwingine ambako nilisema tutakuja huko kwamba Yanga ina kikosi kipana, timu nyingine ina kikosi bora lakini sio kipana kwa ubora wake.
Wa maana, sahihi. Ndio. Yep.
Ni ngumu kuona Yanga Africans amekosekana Azizi eti sishinde kwenye mechi za ndani, sio kweli.
Yes.
Walipata vizuri, lakini wakati kocha Fadlu Davids anakipata kikosi chake sasa cha kauka ni kuvae, akikosekana mmoja msiba ndio ambaye ametokea Manyara huko, unalipata vizuri.
Sahihi. Ndio. Yes.
Kwa hiyo Young Africans kuongoza ligi ni kwa kikosi chao hiki ni swala la kawaida.
Yep.
Hata Ally Kamwe akiwa kocha mkuu pale Young Africans, kama kweli wameamua kuwa serious, Ally Kamwe atakachukua ubingwa na Young Africans kama akiwa kocha, si unashusha tu mkeka Djigui Diarra kaa pale, maisha mengine yanaendelea. Yes, wala hakuna shida.
Wale wale siku zote unapanga.
Yaani kuna vikosi vingine, mfano kocha wa kikosi cha Simba kwa kikosi chake alichokuwa nacho, mechi ikiisha lazima atafute Panado yuko wapi, kwa sababu anatumia akili sana.
Yes. Yes.
Kikosi chake walioanza kikosi cha kwanza ambao yeye amewapata kama ni lineup yake, walioko nje hawampi matumaini ya 80% kwamba anatoka Kibu Dennis Chasambi anakuja kuniletea kitu.
Yep. Yes.
Tazama hayo mambo. Yaani Kibu Dennis anakosekana kwa ule mchezo, anayeingia anakwenda kujifunga. Uone kani msiba huo.
Changamoto.
Ni ngumu kuchukua ubingwa kwa timu kama ya Simba Tanzania kwa hivi sasa, kukompete na Young Africans kwa mchezaji ambaye ana quality, hawezi akafanya utoto kama ule.
Yes. Yep. Yes.
Yes.
Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wamewahi kupita Simba kwa maana kina John Raphael Bocco, kina Hassan Dilunga, wanasema kwamba wamejipanga vizuri na wanaamini Mbweni kule ndio machinjio ya hizi timu kubwa, na ametolea mfano hata Young Africans jinsi alivyopata tabu mchezo uliopita.
Yeah.
Young Africans anaenda kucheza na JKT Tanzania. Tutarajie kile ambacho kimezungumzwa na wachezaji, utakuwa mchezo mgumu sana ama unahisi utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ninachokiona kwenye hii mechi ya JKT Tanzania na Yanga ni kwamba kupitia Data Sports, JKT Tanzania kwenye mechi ya awali
Yes. Yes. Yeah.
ina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ilinyesha mvua na hata mimi nilikuwepo.
Yes.
Sawa, ile mechi uwanja ulikuwa ni mbovu sana kama shamba la mpunga tu.
Yeah. Sahihi.
Wanipata vizuri.
Yes.
Sasa hii mechi kama mvua isiponyesha Jumatatu, sitaki kesi kwa maafande.
Ndio.
Amini ninachokwambia.
Yes.
Wale ni wachezaji wazoefu kwenye ligi, lakini hawana ubora kama wachezaji wa Young Africans.
Very sure.
Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wa michezo, ima makoma na watu wengine, utakuta kocha kabisa katoka hadharani anakwambia tumesajili wachezaji wenye uzoefu wakina fulani wakina fulani, lakini kwenye current form yao wanaweza wakakompiti na Simba, wanaweza wakakompiti na Yanga.
Yeah. Yes.
Unakuja kuona kwamba ni mbingu na ardhi. Sawa, Dilunga alifanya vitu Simba kachukua makombe, fomu yake ya ubora wake anaweza akakompiti na Pacome Zouzoua kwa ubora ule ule, kwa sababu shida inapokuja ni moja.
Yes. Haiwezekani. Yes.
Unapokutana na wachezaji ambao wenye ubora wa kigeni alafu wao wengi, wewe unapokuwa na wachezaji wako wazao, wale wanakuwa wanacheza kwa jitihada, wengi wanasema kukamia, lakini maarifa madogo, yatafanyika makosa ambayo hukuyatarajia.
Yes.
Ndio maana nasema JKT Tanzania washukuru mechi iliyopita ilikuwa kuna mvua, lakini hii mechi kwa sababu sioni kama Young Africans inakwenda kupoteza huu mchezo, hata kama ikishinda kwa mbinde, Young Africans ninaipa 90% ya kushinda, 10 nawapa JKT Tanzania.
Yeah.
Pengine kupitia Data Sports wananchi Young Africans waamue kuniumbua nchi nzima, waamue kunifedhehesha chuma cha Mjerumani, lakini kiuhalisia kama mvua haitonyesha, sitaki kesi kwa maafande.
Yes. Yes.
Hii timu ukiangalia JKT Tanzania kwa asilimia kubwa bado imekuwa na makosa mengi sana kwenye kujilinda, ni changamoto.
Yes.
Na hata mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania, dhidi ya Coastal Union, unaona namna ambavyo timu imefanya makosa ya hovyo kabisa, imekwenda kuruhusu goli mbili.
Yeah.
Mwenendo wake wa kuweza kufumania nyavu Ni moja kati ya kitu ambacho kocha Ahmad Ally anaumiza sana kichwa, lakini anaumiza kichwa kulingana na nini? Quality ya wachezaji wake ndogo. Bocco ambayo ulimuona Simba sio Bocco wa JKT Tanzania.
Yes.
Hata kama alikuwa bora Simba, lakini ubora wake ulikuwa unazungukwa na kina nani?
Yeah.
Luis Miquissone, Triple C Mwamba Lusaka, Larry Bwalya na wachezaji wengine.
Yes. Yeah. Wengine, yes.
Je, JKT yao wapo? Mchezaji mwenye ubunifu wa kupiga pasi kwenye nafasi on time unaye?
Yes. Hakuna.
Na ndio maana mimi juzi nikashangaa John Bocco wakati anasema wachambuzi wamekuwa wengi kuliko wachezaji.
Mm. Wachezaji.
Ni jambo la aibu sana kuona kwa mchezaji mwandamizi anakwenda kuzungumza lugha kama hii.
Yes. Sahihi.
Sawa? Kwa sababu nimejaribu kugusia tu hiyo kitu kwa sababu hata yeye Bocco mlete hapa azungumze, si ndio?
Yes. Mm. Ndio. Yes.
Linaweza likabakia jina lake kwa sababu alipita Simba ile watu wasimuelewe anaongea nini.
Sahihi. Sio kazi rahisi kuzungumza na kupata vizuri sana.
Unanipata nachokwambia? Nchi hii mchezaji ambaye anaweza akaja kuwa mchambuzi na watu wakamuelewa, mimi ambaye nimemuelewa baada ya kumwona anachambua mpira ni Mbwana Samatta.
Mm. Ndio. Yes.
Msuva sijawahi kumsikia akifanya, pengine labda kama akifanya.
Mm. Mm. Msuva naye sio vitu vyake.
Nilimsikia Mbwana Samatta kwenye analysis yake wakati Tanzania tunakwenda kukutana na Guinea.
Yes.
Alizungumza vitu vya msingi sana, nikasema huyu siku akija kuwa mchambuzi kuna kitu kikubwa sana atakuja kukiongeza.
Yes.
Kuna mtu kacheza mpira lakini haelewi nini maana kuelezea mpira.
Ndio.
Sasa wewe mlete Bocco hapa atuambie JKT Tanzania na Young Africans, utacheka.
Mm.
Unanipata vizuri?
Yes.
Kwa makosa waliokuwa nao JKT Tanzania ambayo ni ya mwendelezo, bado ukitazama timu haina build up, kwa maana kwamba inaandaa mashambulizi kwa ubora,
Mm. Yes.
kuyapika eneo la katikati na kwenda kufanya finishing inakuwa ni changamoto.
Yeah.
Hii mechi atakuja kukamia, lakini ninachokiona pasi kwenye nafasi on time itakwenda kuamua hii game, na ndio maana nasema kwa fomu waliokuwa nao Young Africans kwa hivi sasa, JKT Tanzania ninaipa 90% kushinda, kwa sababu Yanga mbali na mabadilisho ya makocha bado kikosi chao ni kile kile.
Mm. Mm. Yes.
Kila kocha kuja anashusha tu mkeka kabatini, faili ilikuwa wapi la mechi iliyopita?
Yeah.
Okay, tunaanza hivi, sababu ilikuwaje fulani na fulani. Na hakuna kitu kibaya urejeo wa mtu kama Max Nzengeli mpya kwenye kikosi Young Africans.
Yes.
Kumbuka kuchechemea kwake kwa majeraha msimu huu kulisababisha myumbo fulani ndani ya Young Africans.
Yep. Sahihi.
Kumbuka huyu ndio alikuwa pivot msimu uliopita ndani ya Yanga. Huyu ndiye ambaye alikuwa punda, anatuma majukumu ya kukaba kuliko mchezaji yoyote Young Africans. Msimu uliopita Gamondi on fire yule. Sawa.
Yes.
Lakini baada ya kupata majeraha na fomu ya Young Africans msimu huu ambao wanaanza ligi kuu ilipo drop, akapata majeraha, kiuhalisia Yanga ikakosa mtu sahihi, winga wa kushambulia kwa maeneo sahihi, winga ambaye kama timu haina mpira anakuja kuongeza idadi ya namba ndani kuja kukaba.
Yes.
Young Africans ilimmiss kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Sasa urejeo wake tuombe mvua isinyeshe.
Mm.
Sitaki kesi Meja Jenerali Isamuhyo kule.
Yes.
Wale maafande wale, haya mimi nipo labda Yanga Mungu niumbua.
Eh.
Lakini kwa namna ambavyo unavyotazama namna ambavyo Yanga inavyocheza, makosa ya JKT Tanzania na Young Africans walivyo, ukiingia kwenye mfumo, yani goli kuanzia 4 ni swala la kawaida kwao kwa hivi sasa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ninaiona ngumu sana kwa maafande JKT Tanzania.
Yes. Tumalize na hili. Mjerumani mwenzio Ramovic katambulishwa CR Belouizdad. Una lolote la kuzungumza kwake Ramovic?
Kwanza ukiangalia hakufanya vizuri kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, na hili nilisema mapema tu siku ya utambulisho wake, nikasema huyu kocha ligi ya mabingwa itampalia, na ndicho ambacho kimekwenda kutokea.
Yes. Yeah. Yes.
Ni sehemu ya maisha makocha.
Yeah.
Makocha wanakuja na kuondoka.
Sahihi.
Kwa hiyo kama amepata dau kubwa kule, mimi ninampongeza kwa asilimia kubwa, kwa sababu haya ni maisha.
Yeah.
Iweze ukabaki sehemu moja na posho au mshahara ule ule. Dili imekuja la maana ni wewe kuweza kulichangamkia, kwa sababu haya ni maisha, kuna leo na kesho.
Yes.
Hii Yanga hii ina miaka 90 sasa.
Mm.
Wamepita makocha wangapi? Lakini katika kitu ambacho kwa natamani kukiona ni kwamba kuwa na mpango mkakati ambao Young Africans wanaweza wakawa nao kubaki na makocha ambao wataijenga timu aidha katika misimu mitatu au minne na kuendelea.
Wengi mno. Mm. Yes.
Iwe kazi tu ya kuharmonize kikosi chao, kwamba kuboresha, anakuja fulani tunamuongeza, tunamuongeza, sawa, ili kutowavuruga wachezaji.
Yeah. Yes.
Na bahati nzuri wakati Young Africans wanafanya haya, hayana athari sana ndani, kwa sababu ndani Young Africans ndio giant, si ndio?
Yes. Yes.
Kama giant na ubora wao wa kikosi, bahati nzuri wanafanya haya, hawapo kwenye kipindi cha kocha Mwinyi Zahera, wana wachezaji ungaunga mwana, si kina Juma Bali yake na si kina nani hawa, wanafanya haya mambo, lakini wana watu ambao wenye class bora, na ndio maana uoni Young Africans kuyumba.
Yes. Mm. Yes. Sahihi.
Laiti kama ingekuwa ni Yanga ambayo imeachana na kocha alafu kikosi chake ungaunga mwana, hii mechi ya Ken Gold ilikuwa ngumu sana kwa upande wao, lakini wanaachana na kocha, wameshusha tu faili, Ramovic kaondoka, kikosi chake cha kwanza kilikuwaje?
Mm. Mm.
Akakishusha na maisha yakafanyaje?
Yakaenda.
Yakaenda. Young Africans ikashinda ushindi mnono kabisa. Kwa hiyo katika hiki ambacho amekifanya, ambacho sikipendi ni kuona kuondoka ondoka makocha bila utaratibu.
Yes.
Yaani kwa maana ya kwamba yani inakuwa sasa ni mwanaume mwenye gubu ndani au mwanamke mwenye gubu hawezi kukaa kwenye ndoa.
Mm.
Walipata vizuri.
Yes.
Au leo unamua mke wako unasema bwana ukipata mume mwingine niambie, haiwezekani. Ndio maisha ambayo Yanga anataka kuyafanya hapa katikati, kwamba kocha akapata dau kubwa akaamua kuondoka.
Yes. Okay.
Hapa alikuja kufanya, alikuja kufundisha.
Kufundisha.
Malengo yenu na kocha alikuwa ya aina gani?
Yes.
Naye alipoona miezi 6 kama kuterminate mkataba akatembea.
Yeah.
Sasa maana yake nini? Kwamba natamani kuona huu giant na ukubwa wa Yanga ndani, si ndio?
Mm.
Basi iwe ni timu ya mfano wa kuigwa katika mambo mengi, kwa maana kwamba ya kimaendeleo, kuwa na makocha ambao watadumu nao.
Yes. Mm. Hapo unalenga kwenye pengine mikataba mirefu hivi.
Sio kwa bahati mbaya kama kocha akifanya vibaya, yani inategemea, unaweza kuwa na mkataba mrefu kocha akazingua kwenye mechi 10, lazima afukuzwe.
Yes.
Walipata vizuri.
Yes.
Lakini walau natamani kuona hicho kitu, kuwa na makocha ambao mtakao mmewapa project kwamba inaonekana timu hii haina harakati ila ina mikakati.
Yeah. Yes.
Unajua kuna tofauti kati ya harakati na mikakati.
Na mikakati ya.
Yani harakati from nowhere, mmevunja mmeenda sehemu nyingine, lakini mpango mkakati ni project mnaenda nayo kwamba project yetu no matter nini kinatokea, lakini lazima tufikie target ambayo tumeiweka.
Yeah. Project, yes.
Walipata vizuri ambayo tumeiweka, kwa sababu sitaki kuamini kama kocha huyu angewapeleka robo finali, si ndio?
Yes. Yes.
Kama wangeachana naye, lakini kumbuka wao ndo walilitaka hili jambo kuvurugika.
Yeah.
Walipata vizuri. Na hiki kitu nilikuwa nakiona muda mrefu sana kwamba huenda lolote huenda likatokea.
Yes. Mm. Mm. Ikatokea.
Yes, kwa hiyo hata kwa wekundu wa Msimbazi Simba na wao pia ukiangalia wana katika kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho ni kuwa na utulivu mkubwa sana.
Mm. Yes. Yes. Unamkubali sana Fadlu?
Fadlu Davids ni mmoja kati ya makocha bora kwa upande wangu mpaka dakika hii, lakini kinachomuumiza ni ufinyu na mawazo madogo ya management ya Simba.
Yes. Mm. Okay.
Niliwahi kusema kwamba Simba wanachama wao wameingia kwenye mfumo wa viongozi, kwa maana ya kwamba Simba ni timu ambayo inajengwa.
Mm.
Sio kweli, Simba sio academy.
Mm.
Wanipata vizuri?
Yes.
Haya maswala ya kusema timu inajengwa, na bahati mbaya sana viongozi wa Simba wamewakuta watu wao wanakubali kubali tu vitu bila kuargue.
Mm.
Sawa, Simba sio academy kwamba inamleta mchezaji msikilizia, haiwezekani.
Yes.
Ngoja niwasanue watu wa Simba.
Mm.
Watu wa Simba, washabiki na wanachama,
Yes.
wanatakiwa kujua kwamba timu yao barani Afrika ina value kubwa.
Yes.
Management ya Simba inaiogopa value yao. Kwa nini? Leo hii Simba ikisema iingie sokoni kuchukua mchezaji yoyote mwenye level either ya robo finali au hatua ya makundi, ameshika nafasi ya pili kwenye mashindano hatua ya makundi,
Yes. Yeah.
hakuna wakala ambaye haijui Simba barani Afrika. Kwa hiyo wakienda kugusa yule mchezaji, mawakala wanaropoka bei. Kwa nini?
Okay. Mm.
Ya value ya Simba.
Ya Simba.
Na ndio maana Simba kaligundua hilo mapema sana. Sikilizeni, msimu huu tunaandaa kikosi, tunataka tulete wachezaji wachanga tu, wanipate vizuri.
Mm. Yes.
Mimi nawaambia wana Simba, mchezaji mwenye umri wa miaka 24 ndio umri wake wa kufanya makubwa sana duniani kwenye soka.
Mm. Yes.
Sasa unamleta ana ubora gani? Sawa, wamewaleta kina Noma, wameleta na watu wengine, ubora wao ukoje wa kukompiti Afrika?
Yes.
Simba wamekimbia bei sokoni.
Okay.
Simba kama ingekuwa ni kweli, ndio maana mimi mtu wa kwanza kusema Hakuna giant ambaye anaishia robo finali. Ule ni uhuni.
Mm.
Unalipata ninachosema?
Yes.
Wale kama kweli wangesema wao ni magiant, wakwenda kuangalia okay sawa. Ukitaka kujua hicho kitu, kwa nini nasema haya?
Mm. Yes.
Yanga baada ya kuona wamehaswa wamefeli, engineer alipokuja kwa mara nyingine akasema sasa hapa nikachukua wachezaji wenye klasi ya Afrika, ndo akaipeleka Yanga finali.
Mm. Yes.
Wakaenda wakahamisha Vita Club ambayo imetoka kufanya fanya vizuri kimataifa, wakaihamishia Young Africans, wakaharmonize na baadhi ya watu wengine kina Khalidi, wakina Djigui Diarra.
Yeah. Yanga. Yes. Yes.
Djigui Diarra ukimwangalia anakuja Young Africans ni golikipa wa level ya Afrika. Kila mmoja amemuona kwenye chami, kila mmoja alimuona kama soko soko ya mashindano makubwa ya AFCON, I mean ya CAF, si ndio?
Yes. Sahihi. Ya CAF, yes.
Anakuja Tanzania Djigui Diarra, si ndio?
Yeah. Ndio.
Hakuna mtu alisema no, hana uzoefu. Hapana.
Hakuna, yes.
Unaipata vizuri?
Sahihi.
Kwa Simba na bosi wao Mo Dewji wamekimbia bei sokoni.
Mm.
Unanipata ninachosema?
Nakupata vizuri sana.
Hawa wengeingia sokoni kuleta wachezaji kweli.
Eh.
Amini ninachokwambia, mpaka leo Simba ingekuwa kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania mpaka dakika hii.
Mm. Kuu, yes. Ndio.
Kwa sababu gani? Advantage ambayo waliipata ni ya Yanga kuvurunda mechi mbili.
Yes.
Yaani kama Simba kweli ingekuwa na wachezaji bora, kwa maana kwamba kikosi chao kipana ambacho ni bora, wameingia sokoni kweli.
Yep. Ndio.
Mechi ilikuwa ni moja tu kupoteza dhidi ya Young Africans. Mpaka dakika hii gap la alama 6 lingekuwepo. Kumbuka hii timu ilikuwa inaongoza kwa alama, ilikuwa inaongoza kwa magoli.
Yes. Magoli, yeah.
Yanga ikafight. Wanasema class ni permanent.
Yes.
Ile class permanent yake ikaingia mdogo mdogo kwa Simba, ikaitafuna, wakaizidi kwa magoli.
Ndio. Yep.
Sawa?
Ndio.
Ilikuwa ni swala la muda kwenda kubaki pale. Tazama Simba imeingia kwenye mfumo wa kujichanganya yenyewe yenyewe, na ambacho kimekwenda kuamua kwenye ile game, kocha Matano.
Wenyewe. Mm.
Kocha Matano ni kocha ambaye anastahili kuwa mfano wa kuigwa kwa makocha wazawa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kumbuka wakati Simba anacheza ile game, zilitembea taarifa ambazo upande wa Yanga waliamini kama game imeuzwa.
Yes. Imeuzwa, yes.
Wanapata ninachosema?
Ndio.
Waliamini game imeuzwa baada ya kauli ya kocha kwamba mimi mwenyewe ni Simba, ni mshabiki wa Simba.
Imeuzwa. Simba kwa Simba.
Lakini kocha alichokifanya akasema, hawa Simba unapokwenda kucheza nao usipanic, kaa kwenye njia, washambulie kwa kushtukiza wakati unacheza kwa discipline.
Mm. Yes. Kwa discipline, yes.
Simba ikapotea.
Sahihi.
Kwa sababu Simba mpaka inakwenda kwenye ile game, Simba ni timu ambayo ilikuwa inashambulia katika maeneo yote, katikati na pembeni.
Yes. Na pembeni.
Upande wa Chasambi ulikosa ubora wa Kibu Dennis, kwa maana kwamba kuwapata watu ambao ni watatu wenye mapambano sawa timu inapokwenda kushambulia.
Okay. Mm. Yes.
Sawa.
Yes.
Kumbuka Kibu ana uwezo mzuri wa mapambano.
Yep.
Mtu kama Nabii Elia Mpanzu ana ubora mkubwa sana kwenye mapambano.
Mpanzu. Yes.
Christian Leonel Ateba kule juu ana ubora mzuri wa mapambano.
Ateba. Mm. Yes.
Hapa juu mnamwacha roboti Jean Charles Ahoua afanye anachotaka yeye, sayansi ya mpira.
Yeah. Ndio.
Wakamisi huku, ndio maana upande ule ukaonekana ni wa kawaida
Yes. Kwa Chasambi.
kwa Chasambi.
Yep.
Na mimi ni mtu wa kwanza ambaye nasema ubora wa wachezaji wazawa kwa asilimia kubwa ni mdogo sana, mdogo sana.
Mm. Yes.
Ni wachezaji wachache wenye kujitambua wazawa, wenye ubora wa kukupa kitu kile kile hata kama wafungi. Ndio nakuja kumwona mtu kama Kibu Dennis, hana goli nyingi, ila siku yuko fit, fanyeni mnavyoweza Kibu Dennis mmuumize, lakini vinginevyo mtasumbuliwa vibaya mno, kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza staili ya aina yoyote ya mchezo.
Kibu Dennis. Mm. Mm.
Ndio alimisi kile kitu Simba.
Okay.
Unaipata vizuri?
Yes.
Kwa wana viongozi wa Simba wameshajiweka sehemu salama muda mrefu sana, kwamba lolote litakalotokea msimu huu wanachama wao wanajua timu yao inajengwa.
Muda mrefu. Yes. Yes. Okay.
Wanachama wa Simba wameingizwa mkenge na viongozi wao.
Mm. Yes.
Team Giant kachukue wachezaji quality wengi walete. Wewe unasuka kikosi?
Mm.
Uwezo ukasuka kikosi wachezaji wachanga ambao hawana ubora, ni uongo. Kwa wana Simba hili ni la kwao, na ndio maana leo ikitokea Simba hajachukua ubingwa utamuuliza Mangungu.
Sahihi. Ndio. Mm.
Hauwezi kumuuliza.
Utamuuliza try again?
Hauwezi kumuuliza.
Utamuuliza Mo au Magoli mwenyewe, si ndio?
Hauwezi kumuuliza. Hauwezi kuuliza. Yes.
Atakwambia jambo, tulikubaliana tunajenga timu, kuweni watu wa kuargue.
Tunajenga timu.
Nilitegemea kitendo cha dirisha la CAF kuongezeka ni kwamba huu ulikuwa ni muda sasa Simba kumuongezea kocha wachezaji wa maana wenye ubora, lakini pia ni kuhakikisha kwamba mikataba wanayoingia nao wachezaji wa kigeni iwe na vipengele.
Mm. Mm. Yes.
Fomu yako mbovu, umeterminate mkataba kwenye mechi 15, wewe ni attacking midfielder, wewe ni striker, umepewa chance, huna goli 7, umeshavunja mkataba.
Mm. Mm.
Uone kama kuna mtu atakuwa ni mzembe pale. Lakini uzembe huu unaonekana kwa sababu cha kwanza quality, cha pili mikataba yao ikoje.
Mm.
Mtu ana uhakika inaweza akatokea msimu wote ukaisha Joshua Mutale hajafunga goli na mkaenjoy tu, na mshahara umekwenda ambao ni mkubwa kuliko wa Edwin Balua.
Yes. Mm. Na mshahara na pia
Hauoni kama ni hasara?
hasara.
Sasa lazima watu wa kuargue haya mambo.
Yes.
Umenipata vizuri?
Yeah.
Lakini kwa sababu ndio ile Simba nguvu moja, tunajenga kikosi, wameingia kwenye mfumo.
Mm. Mm.
Hawa wasipoangalia Yanga anachukua ubingwa tena.
Mm.
Amini ninachokwambia, wasipoangalia, kwa sababu Yanga ndio timu pekee yenye hadhi ya kukaa pale kileleni kwenye msimamo.
Yes. Yes.
Achana timu zote za michongo hizi, mapambano ya utangulizi, lakini timu yenye hadhi ya kukaa kileleni ni Young Africans, kwa sababu ukigusa huku Pacome, ukichakule Chama, Duke Abuya na watu wengine utitiri.
Mm. Yes. Young Africans. Mm. Ciao.
Na ndio maana juzi nikamwambia kitendo cha Selemani wa Ken Gold kumfunga Djigui Diarra haimaanishi Djigui Diarra ni golikipa mbovu.
Mm.
Hapana.
Hapana.
Yule jamaa kaweka CV kwenye maisha yake. Kumfunga golikipa ambaye kachukua ubingwa mara 3 mfululizo na Young Africans, kumfunga golikipa ambaye amecheza finali ya Confederation
Yes. Na akawa man of the match.
akawa man of the match. She ni historia kubwa.
Sahihi.
Angewafunga hao wengine kina Msheli, sio kina Katoro, Ali Salim na wengine, ingekuwa saa kina Metacha.
Mm. Eh.
Lakini kiuhalisia she hakuna kitu kizuri cha kuweka CV yako kama kumfunga Djigui Diarra.
Sahihi.
Kwa hapo alipo mwenyewe Selemani anajimwamba fai kwenye historia yake.
Mm.
Lakini angemfunga golikipa Black Stars sio wapi huko.
Mm.
Ah, mbona mambo ya kawaida kabisa shaka.
Yes.
Kwa hiyo Yanga Africa ina deserve kukaa pale kileleni.
Yeah.
Amini ninachokwambia.
Jamani, chuma cha Mjerumani, shukran sana.
Pamoja.
Yes, ni Ibrahim AMBOKILE. Wengi huwa wanaficha ficha, lakini yeye huwa anaweka black and white. Amewambia Young Africans wana deserve kukaa juu, lakini tahadhari pia inatakiwa, kwa sababu kama aliweza kupoteza mechi mbili, wanaweza pia akapoteza tena. Kwa hiyo tahadhari inatakiwa, ingawa pia wao wana deserve kukaa pale juu. Na kuelekea mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, Ibrahim AMBOKILE ameipa nafasi kubwa Young Africans. Hii ni Data Sports TV, nyuma ya kamera ni Odonuru, mimi naitwa Yusuf Katalambula. Bye bye.